Likumbuke kanisa, likumbuke kanisa, likumbuke kanisa, likumbuke Bwana twaomba. Muombe Mungu wako. Baba yetu na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, wewe hujabadilika, ni yule yule jana na leo hata milele. Kwa siku hii ya leo Bwana Yesu, katika ibada hii ukajitukuze kwa ukuu wako, ukajitukuze kwa kila sehemu. Walio wagonjwa ukawaponye, walio vipofu wakaone, ambao hawajakombolewa wapate kukombolewa, wasiokujua Mungu wakujue wewe, wenye kutubu dhambi zao na kuziacha. Bwana, wewe ni Mungu utakayekwenda kuonekana asubuhi ya leo katika ibada hii. Wewe ndiye Mungu utakayeonekana kwa mama yule, kwa baba yule, kwa kijana yule. Wewe ni Mungu utakayeonekana. Asante Yesu Kristo, asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa sababu uko ambaye niko. Ninavunja na kuharibu ngome zote za yule adui shetani, ninavunja na kuharibu kazi zote za ibilisi ambazo ameziandaa kupokonya neno lake Yesu Kristo, zishindwe na kunyamaza kimya kwa jina la Yesu. Uwepo wako ukatawale kila mahali walipo pepo wabaya, wakasarende siku ya leo, nguvu za majini na mashetani, nguvu za mizimu, nguvu za ulemavu, zote zikanyamaze kimya. Bwana Yesu akukemee, Bwana Yesu akukemee pepo wabaya katikati ya kundi hili, nguvu za giza ila na mipango ya shetani inyamaze kimya. Pepo wa ulemavu, pepo wa udhaifu, pepo wa mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, shetani uliojiandaa kupokonya neno la Bwana katikati ya kundi hili, una nafasi. Ndipo ninakataa roho za maumivu, ndipo ninakataa roho za mateso, roho za mawazo zinyamaze kimya. Watu wa Mungu wakalisikia neno lako Bwana Yesu, ili wakalisikia kwa amani na furaha. Palipo na makwazo, Bwana Yesu kayaondoe. Jina la Baba tushindie, Roho Mtakatifu akatushindie. Tunang'oa, tunaharibu, tunafutilia mbali kazi zote za ibilisi, mipango yote ya shetani, roho za kuzimu zinyamaze kimya. Nguvu za majini na mashetani tunazisambaratisha, ila na mipango na fikira mbaya zishindwe na kunyamaza kimya katika jina la Yesu. Uwepo wako Yesu katawale, nguvu yako na mamlaka vikatawale. Tuko tayari kukupokea Bwana Yesu, tuko tayari kulisikia neno lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tukae, tukae. Tendo lipi limewapa adui nafasi? Habari hizo tunazipata wapi? Habari hizi tutazipata katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Bwana Yesu atusaidie. Msomaji wetu naomba unisomee pale Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza. Mungu atubariki sana. Sikia kwa makini, na wale mnaotoka toka nje, na waomba mashemasi muulize kitambulisho.
Naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, kula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli. Nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha.
Nini umelidharau neno la Bwana kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe, nawe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi: angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli yote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa.
Naye
Naye Nathani akatoka kwenda nyumbani kwake.
ishia hapa. Naye Nathani akatoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akafanya hayo, utayajua huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe sura ile ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 4, Biblia inasema ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akitembea juu ya dari ya jumba la kifalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari zake yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliamu mke wa Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Ni habari nzito. Bwana Yesu atusaidie. Daudi mfalme, nataka pia kukwambia kisa cha wewe kutokuhudhuria ibada, kisa cha kutosoma neno la Mungu, kisa cha kutokuwasikiliza watumishi wa Mungu wanasema nini, kisa cha kujiamini wewe mwenyewe kama wewe. Naomba unisikilize vizuri sana. Huyu Daudi alikuwa akienda vitani kama mfalme, lakini siku moja Daudi hakwenda vitani, akabaki nyumbani. Kama wewe ambavyo huwezi kuja kwenye ibada, unakaa nyumbani, unasengenya watu, unafanya mambo ya ajabu. Saa nyingine uko saluni tu, saa nyingine uko unafanya ile. Nimesema na tafadhali, ile kusema nimeokoka bila Yesu kuwa ndani yako na wewe kuwa ndani yake haisaidii. Hata walevi wanasema Bwana asifiwe, hata wachawi wanasema Bwana asifiwe. Huyu Daudi akawa anatembea, Biblia imesema akawa anatembea, akapanda juu ya dari. Alipopanda juu ya dari, akachungulia katika nyumba moja, akamwona mwanamke anaoga. Wangapi Wasukuma hapa? Naomba unyoshe mkono wewe Msukuma. Wale Wasukuma nafikiri mnafahamu kwa lugha ya kwenu wanasema basuriji. Wapo hata kwa vijijini wengine wanaenda mitoni kuchungulia wanawake wanaoga. Wapo namna hiyo, maana ile ni roho, huwezi kuikataa. Wapo wengine wanachungulia kwenye mabafu ya wanawake wanapokuwa wanaoga. Na kwa nini wanachungulia? Kwa sababu hawana kazi ya kufanya tofauti na kazi hiyo. Sema amen. Sasa Daudi akamchungulia, akamwona mwanamke anaoga. Tena Biblia imeniambia jambo zuri, sema mwanamke alikuwa mzuri sana wa macho, anatamanika kwa macho. Kuna wanawake wazuri wa macho, lakini kwa tabia ni wabaya. Sema amen. Unaweza ukamwona mwanamke ni mzuri, ana sura nzuri, yaani ameumbika, lakini kuumbika kwake hakumsaidii. Inawezekana ni mtenda dhambi, inawezekana ana mambo mabaya. Anasema alikuwa ni mwanamke mzuri, anatamanika kwa macho, sio kwa tabia. Haleluya. Daudi akawatuma watu Mwanamke. Mtu mmoja akamwambia, huyo ni mke wa mtu, ni mke wa Uria Mhiti. Haleluya. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa amekosa kazi ya kufanya, hakuwa vitani. Ngoja niwaambie wapendwa, mtu wako akiwa vitani awazi tatizo lingine tofauti na vita. Sema amen. Mtu akiwa kwenye maombi, akiwa ibadani, awazi neno lingine tofauti na maombi, awazi neno lingine tofauti na neno la Bwana, awazi neno lingine tofauti na kumtolea Bwana sadaka. Haleluya. Kuna watu walikwisha kuchoka ibadani, wanakuja kwa kubipu. Sema amen. Nimekwambia siku ya leo mpaka utajuta hata kitu ulichokikalia. Bwana Yesu atusaidie. Tusimwabudu Mungu wetu kwa mazoea, tusimtolee Bwana wetu kwa mazoea, tumpe Mungu kama Mungu aliyetuumba, ambaye sasa hivi akitamka hii dunia yote inaweza kunyamaza. Akitamka hata mimi ninayehubiri naweza kunyamaza. Yesu akitaka hata sisi tuliokaa hapa twaweza kuwa majivu. Sema amen. Akili zetu zisituchanganye kwamba tumwache Bwana. Hebu twende katika Bwana. Ndipo Daudi akamtwaa, Biblia imesema akampeleka nyumbani kwake. Haleluya. Wewe umetwaa wangapi? Haijalishi. Shetani akiingia kwako, hata kama ni mke wa mtu aweza kuzini. Halo. Shetani akiingia kwako, hata kama ni mke wa mtu aweza kutukana. Haleluya. Namshukuru Mungu aliyewaumba watumishi wa Bwana, anayewapa nguvu. Ni mtu mmoja amesema, Mungu akubariki. Huyu mzee wa kanisa, watumishi wa Bwana wana kazi ngumu, waombeeni, wana kazi ngumu, tofauti na kazi ya urahisi. Kazi ya urahisi ni ndogo, waweza kutuma majeshi watu wakakamatwa, lakini mchungaji atamtuma nani akamatwe mtu? Mpaka muombe Bwana, Bwana amtokee, aseme na watu hawa, watu hawa waamue ndani ya mioyo yao kumpa maisha yao Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Hao watumishi wa Mungu usiwaone wanadharauliwa, milele mama, wanatukanwa, wanabezwa, lakini nakwambia ipo siku moja, haleluya, labda usome maandiko, yoyote amdharauye mtumishi wa Bwana, Biblia inasema kufa na afe. Mazoea ya kumwabudu Bwana, mazoea ya kuingia kanisani kwa Bwana bila kujua Mungu anahitaji nini. Tumekuwa na mazoea, siku ya Jumatano unakaa nyumbani, siku ya Ijumaa unakaa nyumbani, unacheza cheza, unasengenya watu, unafanya yasiyopaswa. Inawezekana ukawa wewe Bwana amekuandaa. Nasema kuwepo siku ya leo sio kwamba wewe una akili sana kuliko wengine. Bwana ameona uwepo ili dhambi yako itubu. Bwana ameona uwepo ili akuweke katika kundi la watu waliookoka. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Naonaga watu wanakwenda buchani, akifika buchani anachagua, hebu nikatie nyama nzuri, hebu nikatie hizo figo, hebu nikatie huo moyo, hebu nimkatie yale maini. Lakini kwa kazi ya Bwana, wakiambiwa kufanya kazi ya Bwana, watu wanakuja kama watu waliokosa mchungaji, kama kondoo waliopotea. Wanapoenda sema ingefunguliwa milango ya baraka, lakini kwa sababu hatujui. Na ndio maana Daudi, sema Daudi anauliza, anasema nifanyeje? Haleluya. Nimesoma hapa kwamba Daudi alikuwa ana kazi, alikuwa anatembea, alitakiwa awe vitani. Mtu anayekuwa mbele za Bwana kutenda dhambi sio rahisi, lakini kuanzia asubuhi wewe unafanya mambo yako, kuanzia asubuhi unafanya shughuli mbalimbali, huna nafasi ya kumpa Mungu. Mungu ana nafasi anakutafuta labda kwa kusikia haleluya, lakini huna nafasi namna hiyo. Haya yote ya dunia tunayohangaika tutayaacha, utayaacha. Wazazi wako waliyaacha, wajomba zako waliyaacha, waliokutangulia waliyaacha, na wewe utayaacha. Je, uko wapi? Umempa adui nafasi ya tendo gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ni tendo gani? Ni tendo gani umempa adui nafasi? Tendo lipi? Ni tendo lipi? Siku ya Jumatano nilikuwa nazungumza habari ya hazina, nikasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako na roho yako itakapokuwa. Mahali ulipojenga nyumba yako ndipo tukiondoka ibadani unakwenda, hujakosea kwenda kwenye nyumba ya jirani yako kalala, maana umejenga nyumba yako. Kwa hiyo hazina yako mahali ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Halo, halo, halo. Mwambie jirani yako, unaonaje wewe? Mwambie unasikiaje wewe?
Umechukua uamuzi gani? Biblia imeniambia Daudi alipomtoa mke wa Uria Mhiti, Biblia inasema akachukua maamuzi ya kumuua mume wake. Tendo baya sana. Hajamhurumia, kachukua mke wa mtu, hajatosheka, bado anamfuata mume wake kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Wewe umetoa zaka ya Mungu na bado hutoi sadaka ya Bwana. Walikuwa wanasema hapa viongozi wa kanisa, kuna watu hapa mtakwenda jehanamu. Mimi nikwambia injili ya ubiri sio, mtakwenda jehanamu. Wewe watoto wangu, wewe kama hatafuata mambo ya Mungu lazima atupwe jehanamu. Kama ni mshirika afuate maneno ya Mungu lazima atupwe jehanamu. Acheni mazoea, watu wa Mungu, ni kuchangamka. Tendo lipi wewe litakufanya Bwana akuache? Bwana Yesu atusaidie sana. Waliotwaa wengi akaona haifai kukaa na mke wake, ilikuwa inatosha, asingemuua, lakini Uria anakufa kwa ajili ya mke wake. Haleluya! Wanaume wengi wanakufa kwa ajili ya wake zao. Mnawasaidia nini waume zao? Mnawapotezea nini waume zenu? Mnakaa nao. Kuna mtu mmoja ameandika katika vitabu vyake, anasema asilimia ya wanaume wanaokufa wanakufa kwa sababu ya matatizo ya wake zao. Mimi sikuonei huruma leo nikusema kama una matatizo na mume wako uende naye vizuri, nenda ukatubu kwake. Mtasababisha familia nyingi zinakufa. Walikuwa wanasema leo pia, kama mmesikiliza, watu vichaa wengi wako Dar es Salaam, na vichaa wanasababishwa kwa sababu ya madawa ya kulevya pamoja na pombe. Kuna wanaume hawasemi, ni wapole, hawaongei, wanasababishwa na nyinyi wanawake kuharibu maisha yao. Unamletea magonjwa ya polio, unamletea magonjwa ya sukari, utamletea magonjwa ya presha. Wakina mama waliookoka wanapoyasoma maneno haya wanaacha kuyatenda, kwa sababu wanawake wenzao waliotangulia waliwafanya mabaya. Ninyi hamtakiwi kuyafanya mabaya, mnatakiwa kutenda yaliyo mema. Haleluya, haleluya, sio kuyafuata hayo. Na wasioshangilia wote ni wachawi. Haleluya. Nimesema mtajuta leo kitu ulichokikalia ukaona hakitoshi. Siangalii upande popote, hili ni neno la Bwana. Mimi nawaambia hata watoto wangu, mimi kwa muda ambao Bwana aliniita natenda kazi, msipotenda, msipofuata ni jehanamu. Wazee wa kanisa, msipotenda, mimi nashangaa hawa watu mmepewa na Bwana, waambieni yaliyo kweli, wakichukia wakuchukii wewe, yale maneno yanatoka kwa Bwana. Mtu akichukia achukie. Haleluya. Tendo lipi umetoa nafasi? Jumatano ibadani hamuonekani, mko kwenye vikoba, mko kwenye sima miradi, mko kwenye vitu gani? Hayo utayaacha. Anasema utafuteni ufalme kwanza, mengine mtazidishiwa. Haleluya. Bwana akifungua milango hivi, akafunua yani pakawa peupe kila mtu anapokaa, mtashangaa watu wanalia wana hela, wamerundika mahela hivi. Bwana akifungua milango, jiulize wewe mwenyewe nyumbani umeacha shilingi ngapi na umetoa sadaka shilingi ngapi? Jiulize. Haleluya. Narudia tena, na siku nyingi naota kwamba benki zitachoma moto. Sijui ni za Tanzania, maana hawajanionyesha ni za nchi gani. Kachukue mahela uje tujengee kanisa hapa, ili tukuongezee na miaka kuishi. Haleluya. Mimi nilikuwa namuuliza mtu mmoja, sijui niwachambe kwa kina mama kidogo. Ngoja niwaambie hapa. Ila wewe sio mwanamke unasema niwaambie. Jambo la kwanza ni kukosa maarifa ya elimu ya biashara. Jambo la pili ni kukosa msaada wa ushirikiano. Jambo la tatu ni kuwaficha waume zao na familia zao. Jambo la tano ni kuiga au kukosa ubunifu wa biashara yako. Jambo la nne anasema majukumu, hapana, jambo la anasema wanawake wengi huvutiwa na vitu mbalimbali kama mikufu ya dhahabu, nguo.
Nguo, viatu. Sio mimi, ni kitabu hiki. Na hata anasema majukumu ya kifamilia. Wanawake walio wengi wameacha majukumu ya kifamilia, wamekimbilia biashara. Wameshindwa kutafuta usaidizi juu ya watoto wao ambao hawana kipato. Wanajivutia wenyewe. Wanatumia muda vibaya. Hawataki kupunguza kazi. Ndio maana wengi walio wao wamekuwa na utingiko wa ubongo. Hapa amesema in bracket totally confused. Wewe unayesoma eti nini maana yake totally confused? Wale wazungu. Ni wazungu nini? Kuchanganyikiwa na maisha. Haya. Kutokushirikisha familia zao katika mgawanyo wa majukumu. Hapa mwishoni amemalizia. Sio mimi, wanasema labda mtu fulani watu fulani. Ni kitabu nitakuja niwape. Ukisome vizuri. Anasema wameng'ang'ania mambo yao, matokeo yake hawana majukumu ya wafanye nini wafanye nini. Wapatapo hela kuzitumia. Nini maana ya maisha yajayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nazungumza habari ya huyo. Huko nimefika kwa sababu Roho Mtakatifu naye alipenda anipeleke huko. Haleluya. Mungu anamtuma Nathan. Huyu Uria kauawa. Ukana ng'ombe kanazaa, lakini huyu mtu mwingine ana ng'ombe nyingi. Akaona mfugaji mwenye kang'ombe akakachukua ili ape wageni wake. Maana yake ni kwamba Uria alikuwa na uwezo wa kuchukua wanawake wengi ambao hawana wanaume na nini Daudi, lakini akamtazama mke wa ambaye alikuwa na mke huyu, kachukua mke wake na kamuua. Wangapi waliwahi kuchukua wake za watu? Huwezi kusema hata kama Yesu anashuka mpaka Yesu mwenyewe akutokee. Kuna watu wanachukua wake za watu na kuna watu wanachukua waume za watu. Halo? Nani aliwahi kuchukua mume wa mtu? Hawezi kujitokeza mpaka Yesu arudi. Uria, mtu asiye na hatia. Tena angalia kitu alichokifanya Daudi. Anamwambia wale makamanda, mpeleke Uria kwenye majeshi yenye nguvu ili wamuue. Sio kwamba Daudi ndiye alimuua, alimpeleka katika majeshi. Na huyu baba alikaa sebuleni kabla hajafa. Mnafikiri mnasomaga huko, mnaona nje anawaza, asubuhi yake anaambiwa kamanda, mpeleke huko. Haleluya, tutaulizwa kila Biblia inasema, anaambiwa jambo hili wewe umelitenda kwa siri, mimi sitalitenda kwa siri. Ndivyo alivyo Bwana wa mbinguni, unatenda mambo yako kwa siri, lakini yeye iko siku moja atayaweka hadharani. Sema amen. Haleluya. Basi Mungu akaona, unajua Mungu anatuhurumia, akaona anampenda Daudi, akamtuma mjumbe Nathan, akaenda kwa Daudi akamweleza kwa mafumbo, baada ya kulipeleka direct. Na kawaida watu akamfuata, wewe ndio hivi na hivi, hivi wewe kama mfalme kama haya ungemfanya nini Daudi? Yake kwa sababu maneno hayo yamekuja kwa mafumbo, na mambo mengine kwa watu wa Mungu yanakuja kwa lakini ni mchawi, ukawa kanisani unachukua waume za watu ukawa kanisani. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe, hakuna jambo lililotendwa ambalo halitafichuliwa. Bwana Yesu atusaidie. Halipo jambo lililotendwa kwa siri halitafichuliwa. Basi Daudi akajikaza akasema, mtu huyu aliyefanya hivyo angerudisha mali mara nne, alafu angestahili kufanya nini? Kufa. Hebu sikia, unajihukumu wewe mwenyewe. Akuhukumiwa na Nathan, anaambia anastahili kufa. Nathan akamwambia, mtu huyu wewe. Jifikirie. Bwana Yesu asifiwe. Unawasema wengine, unawabeza wengine. Nilisema wakina mama waliokoka wakiwa kanisani hawatakiwi kuwa wambea, hawatakiwi kusema mauongo, hawatakiwi kuwateta watu. Kuna watu ni mabingwa kusema watoto wa watu, inakuja na wewe kombola. Bwana Yesu atusaidie. Wapo mabingwa kusema watoto wa watu. Mimi niliwaambia siku ile, hakuna mwanamke mzuri asiye asilimia ya watu walio wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mimi nilikuwa bingwa, ni mwanaume tena ni mtumishi, si mwinjilisti, si nabii. Anasema mimi nilikuwa bingwa wa kusema watoto wa watu, lakini lilitokea siku moja binti wangu akapigwa mimba, maneno yote yakafutika, maneno yote nikayaacha. Unachotakiwa mtu wa Bwana, uende vitani ukapigane vita, kama ni vita ya kutoa, kama ni vita ya kushinda kanisani, kama ni vita ya kumlilia Bwana. Haleluya! Leo vijana wamekuwa macheki bobu. Leo vijana hawataki kumwimbia Bwana. Leo vijana hawataki kuomba. Leo vijana hawataki kufanya jambo lolote. Huko wakiwa mitaani wanacheza yale madisko yao, suruali ziko nusu kiuno, utawakuta wako huko, watu wakiimba kanisani, wao hawataki. Watu wa mataifa tukiwapigia muziki wa Yesu unaona wanamnyanguka, lakini watu walioko kanisani hawataki kumwimbia Bwana. Piga makofi. Bwana Yesu akusaidie. Ulikuwa unaimba uimbi tena, inawezekana kuna tendo limekuharibu. Hivi wewe uko kanisani unamtumikia Mungu, watu wanaimba pale, naona wanaimba vijana wawili. Usitegemee wamama wao wamejificha, hawataki kuimba, vigelegele vyao havipo mpaka siku ya Bukombe. Wanaomtumikia Bwana huwa wengine wamama wanarusha kanga, hata kama waimbaji wanaimba, hata kama mahubiri yanapita, hata kama watu wanatoa ushuhuda, lakini wamekaa, utafikiri wamefariki. Hamjafariki, fufuka katika wafu. Fufukeni wamama, fufukeni vijana, fufukeni mabinti, fufukeni katika wafu, asema Bwana wa mabwana. Leo ukija Jumanne, ngoja nikwambie, mimi nakujaga mara kwa mara hapa mpaka saa 11 ndio nakuta wakina mama wanajikongoja, lakini waambie kuna mgonjwa Seketure saa 6:30 kasoro wameshafika. Kuna mgonjwa Bugando saa 9:15 wameshaingia. Ni badala hawaonekani, eti wanasema tunakwenda mbinguni. Mbingu za nani mtakanyaga? Mbingu za nani mtakwenda? Watu hello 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 hello. Sikuti watu nakuta wamama sio wamelala wapi, lakini wakipata shida ndio kwanza kulia. Msisahau Yesu hajarudi. Yesu hajarudi. Usisahau. Usiyasahau uliyoyapata. Usisahau yale ambayo Bwana anakutendea. Bwana anakulinda, Bwana anakupigania. Yaani ukija sasa Jumatatu nilikuja nikaona tembea tembea kama kwenye bustani, tembea tembea, nauliza sije mko wapi? Yule baba ataenda wapi? Kwa wanaomfahamu ndio maana unaona mzee wa kanisa analia. Ameumizwa na mke wake kwa kutokuwa na ufahamu. Baba atalia ashiki, anashika mke wake, lakini kamuumiza. Na Bwana hawezi kunyamaza. Jana nimesema tu kwamba Bwana hawezi kunyamaza. Wewe tenda ila, utakapotendewa ila utaona. Wamama, acheni midomo, acheni dharau, wadharau waume zenu. Fanya kazi ya jikoni, fanya kazi ya kumshauri mume wako, usimuumize. Usimuumize. Yule baba anasema hata kugonda kufika hapa, anasema mwenyewe ni kwa sababu ya mke wangu. Yule baba hana shida yoyote, lakini mke wake amemuumiza. Unategemea atakapopata labda apate stroke, nani atakayewajibika? Watu wengi wameumizwa na wake zao, na mimi sitaki wewe unayekuhubiri ukamuumize mume wako. Utajibu mbele za Bwana, mtajibu mbele za Bwana. Shida ni nini? Tendo ni nini? Na mtu mmoja akasema, ni kwa nini wanaoumia sana ni walokole, wanaume wa kilokole, sio Waroma? Fuatilia. Anasema kwa sababu walishapewa nafasi ya kutokudungwa. Ungekuwa mnadungwa, nasema na Mungu anasikia, usingekuwa mnawadharau waume zenu namna hiyo.
Kamata na kupapasa na kupapasa, tupa kule jehanamu. Nasema mbele, unasemaje? Nyie visichana mnaoolewa sasa hivi, watii waume zenu. Mwanaume analeta mboga, hii mboga gani hii? Wewe umeleta mboga mara ngapi? Hii nguo gani hii nguo ya kuniletea mimi? Kumbuka hapa utaondoka miaka si mingi. Na nyie vijana tafuteni wanawake, muulize waliotulia. Unamwoji mume wako amekuja kutoka kazi, umekuja na nini? Aje na nini? Hata akija na chimamoyo hizo hizo. Wewe umeleta nini? Alafu mimi nashangaa, mwanamke ni msaidizi ndani ya nyumba, umesaidia kuleta mboga gani? Tunakula nini baba Frank? Na mimi nakuuliza Frank, tunakula nini? Jisure kuche.